Akiwahutubia wanahabari katika hoteli moja jijini Nairobi, mbunge huyo maalum wa chama cha ODM alisema sasa atapigania maslahi ya wafanyikazi akiwa bungeni.
Mwanahabari wetu Ben Chumba anaangazia hatua ya kujiuzulu kwa Sossion ambayo imejiri siku moja kabla ya uchaguzi wa maafisa wa kitaifa wa KNUT siku ya Jumamosi, na nini hasa huenda kilichangia kuondoka kwake katika chama kikuu cha waalimu hapa nchini.
Mapambano, mapambano, mapambano.
Will witness the force that you've never seen in this country.
Baada ya mizozo ya uongozi iliyodumu ya miaka 3 katika chama cha kitaifa cha walimu KNUT, wakati sasa umewadia wa kuondoka kwa katibu mkuu aliyekuwa jeshi zaidi Wilson Sossion.
Interest of Kenya National Union of Teachers continuity, its membership, myself, I hereby today, the 25th day of June 2021, bow out of Kenya National Union of Teachers leadership honorably.
Sossion ambaye mwishoni mwa juma hili alikuwa amepangiwa kumenyana na kaimu mwenyekiti wa kitaifa Collins Oyuu katika uchaguzi wa katibu mkuu wa KNUT uliopangiwa kufanya Jumamosi hii, amesalimu amri na kusema ofisi yake imevamiwa na baadhi ya watu waliodai kuwa maadui wa vyama vya wafanyikazi hapa nchini.
I shall remain loyal to Kenya National Union of Teachers and I will always be available to advise and support the leadership of the union.
Lakini ni lipi haswa huenda lilisababisha kujiuzulu kwa Sossion? Itakumbukwa kwamba ni mwaka 2019 ambapo jitihada za kumbandua Wilson Sossion kutoka kwenye uongozi wa KNUT zilionekana kushika kasi wakati tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC ilipoondoa jina la Sossion kwenye sajili ya walimu. Uhusiano mbaya kati ya Sossion na tume ya TSC ulidhihirika hata zaidi baada ya Sossion kuishtumu tume hiyo kwa kukataa kuwasilisha michango ya wanachama kama sehemu ya njama za kufilisisha chama cha KNUT na kutatiza huduma zake. Sossion alijipata taabani na Wizara ya Elimu baada ya kuongoza walimu katika kususia mafunzo kuhusu mtaala mpya wa masomo yaani CBC. Ben Chumba, Darubini.